Hapo mbeleni kabla hii project ya SRH ijafika, sisi tulikuwa katika community bila kujua ya kwamba kuna mambo ambayo inapaswa kuongelea katika jamii, kukaa pamoja na watoto. Watoto walikuwa wakipata mimba, baba anafurahia kwenda kuchukua ng'ombe kule kwa mwenye amepeana mimba. Lakini wakati project ilikuja, kuna elimu pia ilitokezea kwamba hata mtoto wakati anamaliza anapewa mimba pia anaweza kwenda kurudia shule na anaendelea na masomo yake na anapata elimu tu bado. Tukukuwa tunajua mtoto anaweza rudi, msichana anaweza rudi shule, anaweza pata mtoto wake na kurudi shule. Na hata tangu siku hiyo kabla hii SRH project ijafika, hatukukuwa tunajua ya kwamba watoto wetu wanapaswa kusuiliwa mambo ya FGM. Lakini wakati SRH ilifika, ilitusaidia sana katika kuambia watoto ya kwamba mkae salama na mumalize shule yenu, ili wakati za usoni mpate kupata elimu, kazi za juu ya madaktari, kuwa askari, kuwa nani, ambaye hatukujua pia mtoto msichana anaweza kuwa askari kitambo. Kumbe mtoto anaweza elimishwa hata msichana akapata kupata kuwa yeye ni askari, yeye ni daktari. Lakini wakati hao walikuja sasa, tukaweka nguvu kabisa kama wamama katika community, na wababa pia wakatusikiza kama wamama ya kwamba hii watoto wawezi kusomeshwa. Wakati huo walikuwa wakisikia tu mtoto amepewa mimba hata akiwa mwaka 12, hawa wanaenda kuchukua ng'ombe na kuposa ule mtoto. Lakini sasa wakati huu tumepata kujua ya kwamba kuna maneno ambayo wanaongelesha watoto kwa njia ya salama na njia nzuri ambayo inayofaa ya kuwezesha huyu mtoto aendelee vizuri na masomo yake, aendelee vizuri, apate elimu ya kutosha hata afike university.